Ukitarajia malipo, kuna mtu tu specific utaenda kwake umwambie nilipe, ama amekwambia atakulipa. Saizi kuna mitandao. We ukiangalia sasa saizi na wakati ule, tofauti gani yenye umeona yenye unaona ni safi, yani ni better ukicompare na ile wakati?
Hivyo tu venye umesema, ile wakati tulikuwa tuna depend ndio usanii wako ujulikane, ni lazima mtu akuandike kazi, huyo mtu akuwe ako kwa TV, uonekane kwa TV ndio upate kazi, ndio mtu ajue unaweza fanya. Uzuri wa mitandao na hii imetupatia nguvu. Una understand? Bora naweza pata mtu akunishikia hii, naweza ongea na milioni ya watu kwa dunia.
Ya watu.
Una understand?
Yeah.
Na kama niko na kipaji, kipaji yangu naweza itoa na ijionyeshe within seconds.
Okay.
Naiweka tu hapo within seconds imeshaenda.
Na imeshaenda.
Ile ingine ilikuwa kwanza mgoje, mkuje, mrecord, ikuje ieditiwe kwanza, ingojwe kama ni Monday peke yake iko kwa TV, ikuje iko kwa TV.
Ndio hiyo sasa.
Hii naweza record anytime 24 hours.
Anytime. Hours ukifanya.
Niko na kipaji. Nimekubaliwa, naweza fanya saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 1 mchana, saa 1 asubuhi, saa 1 jioni.
Yeah.
Anytime.
Unafanya.
Yes. You understand?
Yeah.
So saa hii imefungua sana. Mtandao imefungua vitu sana.
Imefungua kila kitu.
Yes, saa hii ni rahisi kufikia audience kuliko pale kitambo.
Okay.
Yes.
Na kulingana na wewe saa hii ni ndoto zako yani in future, kulingana sasa ile wewe umekuwa kwa industry kwa miaka kutoka wakati imekuwa hiyo analog mpaka tumekuja saa hii sasa ni digital. Una mpango gani sasa kama wewe sasa unaangalia hapa penye tunaenda, yani unajaribu kuwa na kama kufanya nini yani sasa?
Okay. Venye naona saa hizi, saa hizi lazima ushikilie hiyo digital space. Lazima ukubali uingie hapo mali dunia inaelekea. Kwa sababu saa hii ukiangalia mostly hata habari tunaona kwa TV ni si news. Tulikuwa tushaionea hapa. Siku hizi hata habari kwa TV inakuwa ni kama ni marudio.
Tayari kitambo. Marudio tu.
Una understand? So ukijiwacha nyuma ubaki hapo, utakuwa umebaki nyuma na vitu mingi sana. Jiingize kwa hii space. Jiweke hapa. Acha mtu akutafuta kwa mtandao akupate. Kama ni YouTube, make sure uko YouTube. Kama ni TikTok, make sure uko TikTok.
Uko kwa TikTok.
Una understand? Kuwa hapo.
Hapo sasa.
Juu hapo ndo dunia inaelekea.
Ndio inaelekea sasa.
Yes.
Na mkeo anasemaje? Unajua sasa yeye amesema yeye mambo yake si mengi.
Venye tu amesema, I second it.
Noma sana.
'Cause hiyo ndio reality.
Hata kitu moja niseme nimefurahi sana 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 kwa kufika kwa hii show ya Godfrey TV. Maana tena niseme nimefurahia na pia yani nimesikia kuheshimika. Unajua kuambia mtu kuja mahali fulani na afike si kawaida. Kitu ya kwanza mjuani, lakini huyu mtu anachukua hiyo heshima anafanya nini? Anafika.
Si nimekwambia ametoka ushago.
Ndio hiyo sasa.
Direct. Hata hajaenda hata kwa nyumba.
Direct.
Direct.
Akikuja direct pale.
Mpaka hapa.
So nishukuru kwa hiyo. Asante sana. Na pengine kuna watu, unajua sasa labda pengine unaweza pata wale ambao wanatutazama leo, pengine wengine wanaona mara ya kwanza. Wanaweza wapata kwa platform gani? Sababu sasa nyinyi ni comedian ambao mnafanya vitu za kufurahisha, labda unaweza waelezea mnapatikana wapi, nini nini, vitu kama hizo ndio waendelee kuwawatch zaidi.
Okay. Kwa wale wanijui, kwa majina ni Onjiri Comedian ama Peter Ouma. Ukitafuta Peter Ouma Kanga utanipata, Peter Ouma Onjiri.
Huko. Huku.
Peter Ouma Onjiri utanipata. Oh, poa. Nimeanza kuangalia hii side. Acha niangalie hapa. Kwa majina ni Onjiri Comedian. Yes, ukiangalia kwa YouTube tafuta Onjiri TV. Kwa Facebook tafuta Onjiri Comedian ama tafute Peter Ouma. Utanipata hapo Peter Ouma ama Onjiri the Actor. Utanipata hapo. Kwa TikTok Onjiri Comedian, Instagram Onjiri Comedian. Yeah, basically on all socials ukitafuta Onjiri Comedian utanipata. Yes.
Nawe dada, acha nikuite upande wangu dada, huyu atakuita mkeo.
Okay.
Yeye ni atakuita mke wake. Mimi nasema nawe dada wasemaje?
So kwa majina ni Salet za ID ama ukituma M-Pesa ni Salet Atieno.
Inakuja hiyo sana. Aha.
So na social media, TikTok just Salet, bado Facebook ni just Salet, YouTube, Instagram zote just Salet. YouTube bado kuna ingine inaitwa Nilot Blood. We are the Nilots.
Wow. Mi niseme asante sana na nimeshukuru sana kwa kufika kwenyu na pia nimefurahi sana na kwa sababu naona Kokota alikuwa anavizia ugali, nitakuwa nimemwacha.
Nimesikia umesema umefurahi. Akisemanga amefurahi najuanga hiyo ni show inaisha. Eh, sasa ndio hii nimeshakuja.
So kwa sababu niliona
Lakini kwa Kenya wa chakula simalize kukula kuna chai.
Tunakula.
Kuna chai ya jioni.
Ushapack.
Eh?
Mimi unajua hata hiyo ugali
Kupack nimepack, lakini nilikuwa nataka zile zimepikwa. Tuache tu tumeweka tu ya hasara ya chakula hapa mara moja. Waluhya hatupembelezangi.
Ah, ah, kuna mingi mbele.
Mimi naye nimeacha hii kwa sababu nimeona ulikuwa na haja ya kukula, uende pengine, sababu nimesikia ukisema kwamba unangoja nibakishe ndio ukule.
Kuna mingi mbele. Okay.
Sababu sasa ulishaonyesha tayari wageni una sasa wewe kula tu.
Oh, kwa hivyo umeshiba?
Sijashiba lakini nitajua.
Ah, wacha nikutolee hii kwanza. Ujue wacha nikwambie sisi mahali tunatoka, Waluhya sisi hatufanywangi jokes na chakula. Umesema ati hatumeona ni kama nilikuwa naona ni ukamua uikule. Okay. Amaji nayo enda nayo. Sasa hapa ni kama nimefutwa kazi. Sasa wacheni tu tukule, tukienda tuende kama tumeshiba.
Usijali.
Siendi kusumbua mtu ati sasa sijui uko mbele ati hatukuwa tumeshakula. Nyinyi mmeshakuja sasa tuendeleeni tu kukula. Tumemaliza show. Tumemaliza show. Wale wote mlikuwa live, asanteni sana. Endeleeni kusubscribe, mulike na mshare na mubarikiwe sana. Mpaka siku nyingine tena wakati kama huu tupatane hapa hapa. In the meantime, mimi naendelea kujipamba na nimeshapata kazi ingine kwa Salet na Onjiri. Thank you very much. Goodbye. Tujienjoy sasa.
Cheers, cheers kwa
Cheers, cheers, yes.
Eh.
In fact sasa tuendeni tukakulie kwa nini? Tukakulieni kwa VIP.
Usikate tamaa,